Baba mzazi wa marehemu Dr. Derick Magoma Jumanne Magoma amesema atamkumbuka mwanaye kwa maono yake makubwa ya kiuchumi katika ngazi ya familia hadi taifa kwa ujumla wake. Ameenda mbali zaidi akisema anatamani kungekuwa na uwezekano wa kuchota akili na maono ya marehemu Dr. Derick ampandikizie mmoja ya ndugu zake ili kuhakikisha wanayatimiza na kuleta manufaa yaliyokuwa yanatarajiwa. Mzee Magoma amebainisha hayo Jumatatu Februari 10, 2025 kwenye ibada fupi ya kumuaga aliyekuwa mwanaye ambaye alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Manyara, Dr. Magoma mbele ya mamia ya waombolezaji. Dr. Magoma aliyefariki Jumapili Februari 9, 2025 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam ameagwa Februari 10, 2025 nyumbani kwake Kimandolu jijini Arusha kabla ya kusafirishwa jioni. Marehemu anatarajiwa kuzikwa siku ya leo katika mji wa Magugu, kijiji cha Matufa, wilaya ya Babati mkoani Manyara, akiongozwa na mwenyekiti wa Chadema Taifa Tundu Antipas Lissu. Huyu hakuwa mtoto tu kwangu, bali alikuwa rafiki mkubwa. Mbali na itikadi zetu za kisiasa kuwa tofauti, lakini tulikuwa tunabishana kwa hoja na mwisho kila mtu anabaki na anachokiamini. Mbali na mabishano, lakini ukaribu wetu zaidi ulijengwa na malengo ya kuinua familia nzima kiuchumi, ambapo alikuwa na maono makubwa ya miradi ambayo ilitengeneza maandiko kwenye mataifa mbalimbali ili kutengeneza miradi mikubwa ambayo ingesaidia pia nchi. Akitoa salamu za rambirambi, mwenyekiti wa mkoa wa Arusha Elisa Mungule amesema watamkumbuka Magoma kwa mengi aliyoyafanya katika kipindi hicho akijenga chama, lakini kutetea demokrasia ambayo hadi leo hajaifanikiwa. Dr. Magoma ameacha alama kubwa sana katika ujenzi wa chama hadi hapa ilipofikia sasa katika chaguzi mbalimbali za ubunge na madiwani na wenye viti katika mikoa ya kanda ya kaskazini. Mungule amesema kuwa wataendelea kumwenzi katika malengo yake hasa ya kuhakikisha siku moja nchi hii inafanya uchaguzi wa kidemokrasia kama unavyofanywa na Chadema Taifa hivi karibuni. Mbali na hilo, alitamani siku moja kukalia kiti cha ubunge katika nchi hii, lakini amefariki bila kutimiza malengo hayo. Hivyo sisi kazi yetu katika kuenzi, tutahakikisha mapambano yanaendelea hadi kushika nchi baadaye. Aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema kanda kaskazini Aden Malaya akitoa salamu zake amesema Chadema itazidi kumkumbuka Magoma kutokana na uthubutu wake wa kupambania chama hata kujiingiza kwenye maeneo ya hatari ili mradi apate anachokiamini. Waasisi wa chama chetu Mheshimiwa Freeman Mbowe alikuwa anajivunia sana uwepo wa Magoma katika eneo lolote, na hata alipokuwa kwetu kusini katika kampeni mbalimbali tuliona uthubutu wake wa kuhakikisha tunavuna kura za wenye viti wa mitaa. Dr. Magoma enzi za uhai wake, mbali na kuwahi kuwa mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Arusha na mitaa, pia aligombea ubunge wa Hanang kwa tiketi ya Chadema katika vipindi viwili mwaka 2015 na 2020. Hata hivyo alishindwa na wagombea wa Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho idadi ya walio wengi pia alikuwa anaendelea kumwenzi Dr. Magoma kwa mchango wake mkubwa ambao ameendelea kuufanya kupitia yale ambayo alikuwa anahitaji yaweze kutekelezeka. Mimi naitwa Ezekia Mtewere, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.